Ya nyota klabu ya Young Africans Clatous Chota Chama, nini kimempata, lakini pia mwendelezo wake katika klabu yake hiyo.
Mashabiki wa Yanga wakati Haruna Niyonzima anatoka Yanga anakwenda Simba, unajua mashabiki walikuwa wamefika stage kama kuchoma hadi jezi yake.
Yanga anakuja Simba. Top assist alikuwa na almost assist 15, lakini mpaka sasa hivi Faisal Salum Abdallah kutokea pale Azam ana assist 15
Ndo Faisal ambaye yeye ametani kwenye msimu huu, ukufunga sio sana, lakini unamuona kwenye kuassist.
kwenye kuassist. Barcelona tumeona nyota wao Lamine Yamal kinda huyu amefikisha game 100 za ushindani, lakini kwenye hizo game kuna mapinduzi makubwa sana kayafanya.
Uzoefu huu utaupata wapi kama mchezaji acheze?
Anatakiwa anzie game ambazo hazina pressure.
Lamine Yamal, okay sawa. Lamine Yamal hadi anakuja kutumika kwenye timu ya wakubwa, anaaminiwa kwenye national team akiwa na miaka 16.
Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amekiri na kuthibitisha kwamba mara zote Pep Guardiola ni miongoni mwa mameneja wagumu sana na huwa hafurahishwi sana kukutana naye.
Wewe huwezi kuzungumza public leo unamuogopa Pep Guardiola na timu yake ambayo inachechemea.
Sawa bana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku safi popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, tujadili yote ya kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri, ambazo zimechomoza, ambazo zimechukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hapa nyumbani tutajikita kuangazia performance ya nyota klabu ya Young Africans Clatous Chota Chama, nini kimempata, lakini pia mwendelezo wake katika klabu yake hiyo ya wananchi. Lakini huko barani Ulaya tutaangazia nyota wa klabu ya Barcelona Lamine Yamal, gemu 100 katika gemu 100 za ushindani, performance yake na mataji ambayo katoa. Karibu sana, mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kepo Benedicto ambaye yeye atahakikisha kwamba anakupa uchambuzi wa haya yote ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo. Karibu sana. Tuanze rasmi kuchakata matukio yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani, tukianzia katika klabu ya Yanga, namna ambavyo mwenendo wa nyota wa klabu hiyo Clatous Chota Chama, nini kimempata Chama mpaka sasa hivi kumekuwa na hali ya sintofahamu, ni kama hapewi nafasi kubwa ukizingatia ukilinganisha na timu ambayo ilikuwepo Simba back in the days. Nini kimempata Chama kile?
Yeah, of course Mwamba Lusaka miongoni mwa wachezaji ambao kwa Tanzania hapa tumefurahi sana kumuona amecheza katika kiwango bora sana, kafanya mambo mengi makubwa kwenye mpira wa Tanzania na hakika of course amesalia kwenye mioyo ya watu wengi hapa Tanzania, hususan mashabiki wa Simba.
Mwana mapinduzi.
Kwa hata wakati Chama anaondoka Simba anakwenda Yanga, kilichokosekana ni ile reaction ya mashabiki wa Yanga wakati Haruna Niyonzima anatoka Yanga anakwenda Simba.
Yanga anakuja Simba.
Unajua mashabiki walikuwa wamefika stage kama kuchoma hadi jezi yake baada ya kuonekana hawajafurahishwa na ile transfer ambao Niyonzima aliamua kufanya. Lakini kwa Simba imekuwa tofauti, hawajafikia huko, lakini bila shaka mashabiki of course,
Niliona lakini kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanachukua ile jezi ya Chama wanafagia ili hataki kugusa ile, unajua?
yeah, of course unajua hivyo ni miongoni mwa watu walikuwa wanachukulia kama masiara vitu vya utani utani, lakini mimi niseme ukweli, serious reaction ya mashabiki ambayo nimewahi kushuhudia wachezaji wakiwa wanahama kwa hapa nchini ilikuwa ni Haruna Niyonzima, japo labda wengine watu wengi walikuwa wakumbuki wakati huo.
Masiara tu.
Wakati Haruna Niyonzima anaondoka kwenda Simba, mashabiki wa Yanga walichukia sana, wakati wakachoma hadi jezi yake. Ni reaction ambayo ilikuwa kwangu mimi haikuwa ya kimpira, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wanatafuta maisha sehemu popote pale. Chama licha ya kufanya makubwa ndani ya Simba, ni Yanga wakati wanamsajili Chama walitenga kupata kile ambacho alikuwa anakitoa ndani ya Simba.
Anacho.
Unajua mara kadhaa ameondoka akiwa top assist wa team, mara kadhaa amefanya decision kwenye mechi ngumu sana ndani ya Simba, mechi ya Nkana Red Devils, ipo mechi ya AS Vita, zipo mechi ambazo Chama alikwenda moja kwa moja aka step in akaonyesha ukubwa wake, akaisaidia Simba na Simba ikasogea mbele. Kwa hiyo ile hali na namna ambavyo alicheza katika ubora mkubwa ndicho ambacho kiliwavutia Young Africans kuweza kumchukua Chama. Lakini Chama toka amekuja Yanga, Yanga imebadilisha mwalimu watatu sasa.
Watatu.
Ameondoka Miguel Gamondi, alikuja kocha Said Ramovic, lakini kwa sasa yuko Hamdi.
Said Ramovic.
Ni mwalimu ambaye bila shaka alikuwa anamuona Chama toka akiwa, of course naweza kusema anamfahamu Chama vizuri toka hata kabla hajaja Tanzania. Yes, sasa utofauti uliopo, walimu hao wote ambao nimejaribu kukuorodheshea wamepita. Utofauti ni kwamba Sidhani kama kuna mwalimu alishawahi kumkubali Chama awe kwenye kikosi chake cha kwanza.
Mm. Mm.
Hiki ndio ambacho Chama alikuwa amepitia.
Anako. Mm.
Unajua, miongoni mwa makubaliano ambayo kati ya Chama na Yanga ambao waliwekana kwenye mikataba ni kupata playing time ya kutosha.
Mm.
Yeye ni professional footballer, inabidi apate muda mzuri wa kucheza.
Mm. Wa kucheza.
Lakini imekuwa tofauti kwa sababu mwisho wa siku anayefanya decision ni mwalimu, sio viongozi.
Mm.
Na ndio maana kwa wenzetu Ulaya imekuwa tofauti. Decision kati ya mchezaji, kwa maana nafasi ya mchezaji kucheza, lazima manager kwa maana ya kocha ashirikishwe.
Mm.
Ambaye bwana, tunaleta huyu mchezaji, lengo letu sisi apate muda kwa dakika hizi za kucheza.
Mm. Mm.
Wewe unavyomuona na potential kukupa hiko kitu. Kwa manager akisema it's okay, it's okay.
Mm.
Lakini kwa hapa Bongo bahati mbaya sana maamuzi mengi yanafanywa na viongozi.
Na viongozi.
Kwa mwalimu anapokuja anasema mimi sihitaji kumtumia huyu kwa wakati huu, kunakuwa na sintofahamu kwenye timu.
Mm. Inaleta hali ya sintofahamu.
Kwa bahati mbaya sana walimu hao wote hawajawahi kumkubali Chama kuwa chaguo lao la kwanza.
Mm.
Sio kwa maana hajawahi kuanza kwenye mechi, amewahi kuanza, lakini kwangu mimi ninavyoona walimu hao wote hawajawahi kumpokea Chama kuwa kama chaguo la kwanza kwenye vikosi vyao.
Mm. Mm. Kuwa cha.
Kwa hiyo pia imempa wakati mgumu sana Chama.
Sawa. Mm.
Na ukiangalia mpaka sasa hana namba nzuri ukilinganisha na misimu kadhaa huko nyuma.
Mm.
Pengine Chama toka amekuja hapa Tanzania, huu unaweza kuwa ndo msimu wake mbovu kabisa kuwahi kutokea kwa maana ya namba.
Mm. Mm.
Labda hizi namba zitengeneze kwenye michezo hii ambayo iko takriban 10 iliyosalia.
Mm.
Je, ataweza?
Mm.
Na michezo imebakia michache kweli kweli.
Mm.
Yeah.
Sawa, lakini tunamuona namna ambavyo Yanga wanacheza mpira ni mpira wao wa kasi sana, na Chama mara nyingi ni mtu fulani hivi wa mpira fulani hivi soft, slow mtu lakini ambaye anakupa kitu kwenye timu. Wewe unadhani ni Chama hafiti kwenye mfumo wa Yanga au Yanga hafiti kwenye mfumo wa Chama?
Ukisema Yanga wafiti kwenye mfumo wa Chama, hiyo soka, yani hiyo soka uli ambayo tunaweza tukai-entertain kwenye michezo.
Mm. Mimi mm.
Unajua kila timu ina falsafa.
Mm.
Yaani kila timu duniani ina falsafa. Japo kuna timu zetu hapa Tanzania ukiziuliza falsafa yao huwezi kukuambia kabisa wanacheza mpira wa aina gani.
Mm. Mm.
Na mara zote technical bench TD kwa maana technical director kama au sporting director anapokwenda kufanya usajili, anakwenda kufanya usajili wa mchezaji ambaye anaendana na falsafa yao ya kucheza.
Mm. Mm.
Unajua, kwa mfano kwenye mataifa kama Ulaya kuna baadhi ya wachezaji walishindwa kupata nafasi kubwa kwenye timu fulani kwa sababu hiyo timu haina utamaduni wa aina hiyo nini ya mpira ambao mchezaji anaocheza.
Mm. Wanaocheza. Mm.
Unamkumbuka Coutinho, unamkumbuka Philippe Coutinho ambaye alitoka Liverpool akiwa na ubora mkubwa sana wakati anatoka Liverpool, na ile move yake kwenda Barcelona ililazimishwa sana.
Mm. Brazil. Mm. Ah, okay. Mm.
Yaani ililazimishwa sana.
Mm.
Of course baadaye Liverpool wakubali aondoke. Lakini Philippe Coutinho toka amekwenda ndani ya Barcelona alikuwa hana wakati mzuri, alikuwa anapata wakati mgumu sana kwa sababu ya style of play.
Mm.
Philippe Coutinho alikuwa anaenjoy kucheza wakati wa Liverpool. Liverpool alikuwa ni watu ambao wanapenda kukimbia sana.
Mm.
Yaani wanapenda kukimbia, space ya kwanza pili wamekimbia mapana ya uwanja, wanatengeneza nafasi za kufunga.
Mm. Mm.
Lakini alivyokwenda Barca, unajua wenzetu wa ligi tofauti kidogo, mpira wao ni gusa, achia, tafuta nafasi, yani hivyo wanacheza mpira wa pasi sana.
Achia. Mm.
Umeona, ndio tofauti wao.
Mm.
Kwa hiyo wanakubembeleza hadi timu, hadi mpinzani unaweza kufunguka. Lakini alivyotoka, alivyokwenda Bayern alibadilika.
Mm.
Baadaye Barca akamtoa kwa mkopo akaenda Bayern, alibadilika akawa ni Coutinho tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio swala ambalo anajaribu kurelate na Chama. Inawezekana, mimi nina uhakika, sio inawezekana, usajili wa Chama kwenda Yanga haukuwa wa kiufundi.
Mm. Mm. Ulifanya kwa mahaba.
Ilikuwa ni siasa tu kwa ajili ya kufurahisha mashabiki.
Mm.
Ya, na sio kufurahisha tu, na huu utani wa Simba na Yanga pia ulifanywa kwa ajili labda ya kukomoa kwa upande fulani.
Lakini nilimsikiliza rais wa Yanga Engineer Hersi alishai kusema kwamba wao wamemsajili Chama kwa ajili ya kimataifa ukizingatia mapinduzi makubwa ambayo kayafanya kipindi huko Simba. Kwa hiyo target yake kubwa ilikuwa ni kumtumia katika michuano ya kimataifa, lakini matumizi yamekuwa tofauti kidogo.
Of course sasa kama ulikuwa na target ya kumtumia Chama kwenye michuano ya kimataifa, michuano hiyo ya kimataifa ambayo msimu wa kwanza Chama ndani ya timu ameshindwa kufuzu robo finali.
Mm. Mm.
Ipi ilikuwa impact ya Chama kwenye hiyo michuano? Na hata kwenye hiyo michuano kama lengo lilikuwa hilo, michezo mingapi Chama ameanza na ameonyesha impact kubwa kwenye hiyo michezo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo utagundua still bado hakuna kile ambacho kinalileta. Kwa kwangu mimi niseme ni miongoni mwa sajili ambazo zilifanyika kwa ajili tu ya kukomoana kwenye huu utani wa Simba na Yanga.
Mm.
Lakini kwa maana mantiki ile ya kusema kwamba ni mchezaji ambaye ataingia kwenye kiufundi atasaidia, imekuwa ni ngumu sana.
Mm.
Kwa mfano wakati yuko Simba Watu walikuwa, baadhi ya makocha walipita pia wakasema kwamba anacheza slow pia.
Slow.
Namkumbuka Zoran Mark ambaye miongoni mwa walimu ambao mashabiki wakamwambia bwana, kama Chama haingii kwenye mfumo wako wewe Chama abaki.
Wewe uondoke ila Chama abaki.
Unamkumbuka Robertinho pia alishawahi kupitia kwenye kashikashi. Lakini Chama ana impact kubwa kwenye eneo la mwisho, hasa hasa ule utulivu wake, na ndio maana ameweza kuassist magoli mengi sana akiwa ndani ya Simba. Kwa kile ambacho kinapatikana kutoka kwenye miguu yake kwenye box ndicho ambacho watu wengi walikikosa. Umeona? Kile yani ndani ya Simba kila kitu kilikosekana pale Chama alipoondoka. Kwenye ile mechi za kwanza uliona kabisa kuna kitu kina miss.
Kina miss.
Kwa hata Yanga wao watu walikuwa nao kwenye timu, na ndio maana umeona kama Chama amekuwa na impact kwenye timu, wao watu walikuwa nao. Tutafika kwenye box, tuta create nafasi, tutafunga. Kwa ndio tofauti ambayo Chama anapitia. Kwa hiyo nadhani kwake yeye, naamini ni professional football, anaweza akaangalia kitu gani anaweza kukifanya, lakini kama kwa mwenendo kama huu mambo yanaweza kuwa magumu, pengine kwa mchezaji binafsi anaweza akaona hapana, hebu ngoja nitafute maisha sehemu nyingine.
Sawa, lakini tuhamie katika taarifa nyingine ya kimichezo. Tumeona mwaka jana msimu uliopita top assist alikuwa na almost assist 15, lakini mpaka sasa hivi Faisal Salum Abdallah kutokea pale Azam ana assist 15. Swali ni assist 10 kumradhi.
Ana assist
Unadhani kwamba Faisal Salum anaweza akapindua hii assist hizi assist ambazo zilikuwa mwaka jana, na ukizingatia kwamba game nyingi ambazo zimesalia mpaka sasa hivi?
Yeah, unajua Faisal ni kama amebadilisha tu, yani shehe ni yule yule, lakini alichobadilisha tu ni kanzu na msikiti ambao anaongoza ibada. Yaani Faisal ambaye mwaka jana alikuwa anafunga, msimu jana alikuwa anafunga sana kiasi cha kwenda kwa compete, alimaliza msimu na goli takriban 19. Alicompete sana na Aziz Ki mpaka dakika za mwisho. Ndio Faisal ambaye yeye ametani kwenye msimu huu, ukufunga sio sana, lakini unamuona kwenye kuassist.
Kwenye kuassist.
Na pengine walimu wanapenda kile ambacho Faisal anakuweza kukuofa. Unajua Fei wakati anakuwa introduced kwenye mpira wa miguu alikuwa ni attacking midfielder. Kama unakumbuka JK wakati wanacheza mashindano yale ya Kagame, ndo ambako Yanga wali Singida wakamchukua kule.
Wakamuona kule.
Baadaye zikafanyika movement za juu kwa juu, Yanga wakamchukua.
Wakamchukua.
Wakati wa Zahera Mwinyi, Fei alikuwa anatumika kama holding midfielder. Unaona? Na alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Yeah, magoli madogo ambao walikuja kwa kasi, walikuwa wanafika miguuni, wana confidence ya hali ya juu, walikuwa hawahofii, wanacheza mpira kwa hali ya kujiamini sana. Lakini baadaye alivyokuja Nasreddine nani Nabi akambadilisha Fei tena.
Nabi.
Umeona? Akawa anacheza nyuma ya washambuliaji, anasogea juu kidogo. Na ile mara nyingi walikuwa wakinufaika sana na ile second balls. Nyingi, unajua magoli mengi sana Faisal amefunga kwenye second balls. Mipira ikirudi inamkuta katika maeneo ambayo anaweza akashot.
Anakuwa kwenye position vizuri.
Kwa ile shooting ability na vitu vingine kama hivyo vikamuongezea kitu. Sasa baadaye akaenda kwenye timu ambayo kama Azam, timu ambayo wao kwenye issue ya holding hapa ilikuwa ina watu tayari. Umeona kina Sospeter Bajana, walikuwa kina Isa Ndala wakati anajoin. Kwa ile timu pale katikati ilikuwa na watu wa maana sana kwenye eneo la holding. Walivyomtumia kwenye eneo la mwisho kucheza nyuma ya mshambuliaji, wakagundua kwamba ni mtu ambaye, kwa sababu Yanga alisha prove kwa kiasi fulani, ni mtu ambaye anaweza kufanya. Maana msimu jana akaweza kufunga magoli 19. Msimu huu ameweza kuwaofa nafasi nzuri washambuliaji yake kwenye namna ya kufunga. Ameweza kuassist magoli mengi. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania tunayo basi ni Faisal. Unajua sijui kama nikiongea hivi nitaeleweka. Faisal anaweza asiwe na udamu udamu, sijui chenga, sijui nini danadana, anaweza asikupe hivyo uwanjani. Lakini huwa anafanya basic things. Nipige wapi mpira utamkuta fulani. Nikimbie wapi mpira utanikuta ni position. Mpira umepigwa kona, nikae wapi unaweza ukadondoka kama second ball. Kwa ni kitu ambacho ni kitu cha ziada kwa mchezaji uwanjani.
Anacho.
Unajua kuna mchezaji uwanjani hadi umkute kwenye matukio ya muhimu. Lakini kuna matukio yale ambayo ushawahi kuangalia baadhi ya clip kwenye dakika zile 5 za kwanza Lionel Messi atachokifanya yeye ni kuskani.
Yaani anaangalia mtu unacheza hivi, yeye hakimbii kabisa, anacheza hivi, anaangalia hawa wakipiga hivi.
Anasoma kwanza mchezo.
Kwa hiyo anakuja ana study, anajua sehemu fulani kuna gap. Kwa akikimbia akienda kukaa kwenye hiyo position kuna madhara yanatokea. Kwa hiyo iwe inahitaji ile individual ability ya mchezaji husika, na Faisal ametuofa na naiona ni nafasi ya kuweza kuhakikisha anaweza akavunja hii rekodi ambayo aliweka msimu jana ya assist 15. Msimu anaweza akaenda viral kwa sababu bado ana nafasi ya kufanya hivyo.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimejiri kutokea nje ya mipaka Tanzania. Tukisalia kule kule barani Ulaya katika klabu ya Barcelona, tumeona nyota wao Lamine Yamal kinda huyu amefikisha game 100 za ushindani, lakini kwenye hizo game kuna mapinduzi makubwa sana kayafanya. Game takriban 87 hivi, 83 I mean, akiwa na Barcelona, lakini game 17 akiwa na timu ya taifa ya Spain, lakini pia maasisti nyingi, mabao mengi. Tunaweza tukamzungumziaje Lamine Yamal mpaka sasa hivi?
Yeah, Lamine Yamal kwenye game 100 ameweza ku contribute magoli takriban 51, magoli 23, assist 28 kwa maana ya national team pamoja na klabu yake Barcelona. Wakati unajiuliza Lamine Yamal kwenye miaka 17 ameshafikisha mechi za ushindani 100, afu kuna mtoto wa under 20 kwenye ligi yetu ya NBC anakaa kwenye bench hajai kupata hata a single minute ya kucheza. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo unapata maswali namna ambavyo sisi tunawatengeneza hawa vijana, tunawaandaa vipi? Vijana wengi ambao huwa wanatoka mara nyingi huwa inakuwa ni bahati na wakati mwingine jitihada tu binafsi. Na mara nyingi kijana huyo labda hiyo timu kubwa imuone sehemu fulani. Unajua Simba na Yanga hivi vitu hawezi kuvizungumza, lakini lazima tuwaambie ukweli. Hizi timu zetu Simba na Yanga hazina mifumo mizuri ya kukuza vipaji. Hivi kwa nini tunazungumza Simba na Yanga? Kwa sababu hiki ndo kioo cha mpira wetu hapa Tanzania. Kuna watoto wengi, kuna ligi zetu zipo hapa za under 17. Nini impact ya ligi za under 17? Nini impact ya ligi za under 20? Kwa hiyo Lamine Yamal anatupa maswali mengi sana sasa kwa huku bara Afrika. Lakini kwa wenzetu kama Ivory Coast wanaamini sana kwenye watoto wadogo. Utakumbuka msimu ambao ASEC Mimosas wanafanya vizuri hasa hasa kwenye ile kombe la shirikisho barani Afrika. Walikuwa na wakati bora sana ASEC Mimosas. Walikuwa na wakati mzuri sana wa kuendelea kucheza, lakini walikuwa na bwana mdogo ndani Karim Konate ambaye alikuwa na wakati bora sana. Alikuwa anacheza alongside na Stefan Aziz Ki. Alikuwa ni bwana mdogo lakini anakuofa kitu kikubwa, na ASEC walimuamini na walikuwa anaanza kwenye timu.
Skills nyingi.
Lakini huku kwetu imekuwa tofauti. Yaani leo hii mwalimu kwa mfano mwalimu aje hapa aseme Shekhani Hamisi yule wa klabu ya Yanga, panga pangua, huyu anaanza. Siku mkifungwa utasikia mwalimu
Lakini kiepo hapo umeona kuna baadhi ya wachezaji wameanza, tumeona kama Zidane ambaye alikuwa Dodoma Jiji ambaye sasa hivi anakipigia Azam.
umeelewa? Kumbe unazungumza kitu ambacho nakielewa. Nimekuambia ukiona hizi timu kubwa zinakubali kumtumia mchezaji kinda, maana yake ameprove sehemu ambayo ametoka. Unajua Zidane sio zao la Azam. Zidane ni zao la nani? La Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Na Dodoma Zidane alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza na alikuwa na off. Nao ndio maana imekuwa rahisi Azam kukubali kumtumia.
Kumchukua.
Unaona Shekhani Hamis ambaye ametoka Zanzibar, amekuja ndani ya klabu ya Yanga. Wamemshusha, anatumika kwenye timu ya vijana. Kwa nini wasidiriki kumwamini wakamwanzisha kwenye mechi muhimu? Unaona kitu kama hicho. Kwa mara nyingi
Lakini kuna baadhi ya gemu zinahitaji kidogo uzoefu na ukongwe ili
uzoefu huu utaupata wapi kama mchezaji acheze?
anatakiwa anzie gemu ambazo hazina pressure.
Lamine Yamal, okay sawa. Lamine Yamal hadi anakuja kutumika kwenye timu ya wakubwa, anaaminiwa kwenye national team akiwa na miaka 16. Uzoefu aliupata wapi? Aliupata kupitia kuaminika. Alikaa unamwita kwenye national team. Unajua kwa mfano mimi national team inavyoitwa, huoni mchezaji kinda akiitwa. Yaani kuna wachezaji wanaitwa kwenye Ngorongoro Heroes, wakishaitwa huko huoni national team, Taifa Stars wameitwa, huoni huyo mchezaji akiitwa. Huo uzoefu anaupata wapi kama utamuita ukampa chance ya kucheza? Huo uzoefu utaupata wapi kama kuna mechi ya ligi ya mabingwa ufanye maamuzi magumu ukasema Shakhani Hamis nenda kacheze, Valentino Mashaka ingia nenda kaanze. Sijui umenielewa. Kwa huwezi kupata huo uzoefu kama huyo mchezaji wewe humpi nafasi ya kucheza. Lamine Yamal akiwa na miaka 16 anacheza Euro. Umeona, anakwenda anatoa taji la Euro, anatoa mchezaji bora wa mashindano, anatoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi katika mashindano haya. Je, sisi tumeshawahi kwenda kwenye mashindano? Tumewahi kwenda AFCON na mchezaji wa miaka 16?
Yaani pata hiyo picha, tumesha kwenda AFCON na mchezaji wa miaka 16, hatujawahi kwenda na mchezaji wa aina hiyo.
Bado. Mm.
Lini sasa sisi wachezaji wetu watakuwa? Haya, wachezaji wa miaka 16 wako wapi?
Mm.
Sasa hivi kuna ile project ya TDS ambayo inaendelea, ile ya TFF. Wapo wachezaji under 15, wapo under 17. Baada ya miaka miwili ya project wachezaji watakuwa wapi? Sijui umenielewa. Kwa hakuna proper way ya kuwaendeleza vijana wetu. Lakini kitu kingine ambacho najaribu kukiona ni shirikisho. Unajua ligi yetu ya under 20 namna ambavyo inacheza mimi sifurahishwi nayo.
Mm.
Sijaelewa tatizo ni nini. Shida tu ni investment. Kama NBC wanaweka pesa kwenye hizi ligi zote za vijana, kwa nini hawa watoto wasicheze, wasipate muda mwingi wa kucheza kama ambavyo wanacheza Premier League? Unajua wenzetu, mataifa wenzetu, ligi ya vijana inacheza kama Premier League. Watu wanacheza home and away na wanacheza kwa msimamo, kwa table. Lakini sisi huku tunacheza kwa msimu. Kuna miezi wachezaji wachezi. Tunacheza hatua ya makundi kwanza ili kupunguza idadi ya timu. Tunatoka kunaenda quarter final. Ni ligi hiyo. Kwa hiyo unakuta huyu mchezaji atakomaa lini kama hapati mechi kwa msimu mmoja, hajapata mechi 20 za kucheza za ushindani? Huyu mchezaji atakomaa lini kama katika msimu mzima anashindwa kuspend miezi labda takriban miezi 8 mpaka 9 akiwa anacheza mpira wa miguu, atakomaa wapi?
Mm.
Lamine Yamal ambaye tunamzungumza ameanza kupata uzoefu toka akiwa mdogo ndani ya klabu ya Barcelona, ndani ya academy ya La Masia.
Mm.
Ameenda, amekuwa, amekuja kwenye kila ligi anavyokuja anaongezeka, anaongezeka hadi kufika miaka 16 akaona huyu ni kitu tumlete.
Ni kitu. Mm.
Wapo madogo hivyo, unamkumbuka Phil Foden, unamkumbuka Kobbie Mainoo na ambavyo alipata nafasi, Marcus Rashford, Amad Diallo.
Mm. Mm. Amad Diallo.
Kwa ni namna ambavyo wenzetu wamejaribu kuwekeza. Kwa hiyo Lamine Yamal bado anatupa nafasi ya kuangalia kama ni sisi tunapaswa kujifunza namna gani ambavyo tunaweza tukawaamini vijana wadogo, mwisho wa siku tukafanikiwa pia.
Mm. Sawa, basi tuhamie na taarifa ya mwisho tukisalia pale pale nchini Hispania. Tumeona kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amekiri na kuthibitisha kwamba mara zote Pep Guardiola ni miongoni mwa mameneja wagumu sana na huwa hafurahishwi sana kukutana naye mara nyingi. Hii kauli imekaa kama kuna kitu hivi kakilenga.
Hiyo ni mind game, na ukizingatia wanakwenda kucheza mchezo wa marudiano wa playoff, hiyo ameitengeneza hiyo kama ni silaha ambayo anaweza kwenda kucheza nayo.
Mm. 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 Ya kujilinda. Mm.
Wewe huwezi kuzungumza public leo unamuogopa Pep Guardiola na timu yake ambayo inachechemea. Of course kuna urespect mpira wa miguu, lakini kwa namna ambavyo walimu wakizungumza wanajua hii kabisa, hii ni mind game.
Mm.
Ni kuwaandaa wachezaji wake kiakili kwamba wanakwenda kucheza na meneja mgumu, ili wamheshimu, waende kucheza kwa bidii kubwa.
Mm. Kumheshimu.
Yes, Pep amekuwa na wakati bora sana kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia ya ndani. Na Real Madrid wao wanakumbuka, wana kumbukumbu pia kuondoshwa na Man City sasa msimu juzi, kuondoa msimu jana.
Mm. Mm.
Msimu juzi Manchester City walipotezwa, walitolewa pale pale Santiago Bernabeu.
Mm.
Na huo msimu Pep alienda Spain mara hizi mara mbili.
Mara mbili. Mm.
Alikwenda mara ya kwanza mbele ya Atletico Madrid akamuondosha, akakwenda kwenye hatua ya quarter final kama sijakosea, akakwenda mbele ya Real Madrid akamuondosha pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Don Carlo anajaribu kutengeneza mazingira ya wachezaji wake kujaribu kumheshimu Manchester City kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao ni do or die.
Mm. Mm.
Licha wao walipata ugenini magoli 3-2, lakini mambo yanaweza yakabadilika.
Mm.
What if Pep akishinda 2-0, kwa bado kuna kuwa na wakati mgumu pia.
Mm. Mgumu.
Lakini kitu ambacho kinanipa mashaka ni Pep kuweza ku maintain.
Mm.
Unajua safu yake ya ulinzi imekuwa na ya hovyo sana kwenye siku imekuwa na makosa mengi sana, imekuwa ikiruhusu sana magoli kwenye misimu hii, kwenye msimu huu, kwenye michuano mbalimbali.
Mm. Makosa mengi. Mm.
Kwa hilo pia linanipa mashaka kuona kama ataweza ku maintain kile ambacho watakwenda kucheza ndani ya Santiago Bernabeu kwenye mchezo wa marudiano.
Mm.
Lakini kubwa zaidi ambalo pia linanipa mashaka zaidi ni namna ambavyo tunaweza tukamzungumza Real Madrid wenyewe pia wamekuwa wana wakati bora, wamekuwa wakipoteza sana, wakiruhusu magoli mengi sana pia kwenye safu yao ya ulinzi.
Mm. Mm.
Kwa nadhani ni
Sema nadhani Madrid mara nyingi akiwa UEFA anabadilika, akisikia tu ile alarm ya UEFA ile Nywele zinamchachamaa.
Of course unajua watu wengi wanasema Madrid kama wana DNA na mashindano ya UEFA. Unajua wametengeneza status kubwa sana kwenye mashindano ya UEFA. Yaani kuna ile status ambayo wameijenga, wamejenga heshima kubwa kwenye michuano ya UEFA. Kwa wakati mwingine ukitaja UEFA unakumbuka moja kwa moja kwamba ni Real Madrid ambao ameshatoa taji hilo mara 15, mara nyingi zaidi. Hakuna timu ambayo imetoa taji hilo mara nyingi kama alivyo Real Madrid. Kwa hiyo ile hali ya status ambayo wameitengeneza, unajua kuna wanasema mchezaji kila anapojoin team kuna orientation. Mchezaji anapokuja kwenye timu, ndio maana unakuta picha zile za mwanzoni wanapitisha kwenye yale makombe ambayo Real Madrid wanayo, kwamba bwana, unaona this is Real Madrid. Sisi tunapocheza hapa it is all about winning, hatuna excuse hapa. Na ndio maana wakati Kylian Mbappe anakuwa na performance isiyoridhisha, ukienda kuangalia namba za Mbappe, yani unashangaa kwa nini watu wanamsema, lakini ile ni Real Madrid, watu wana expect makubwa kutoka kwake.
Zaidi yao.
Of course. Kwa hiyo ile hali pia ya kutengeneza ile ya kuwatengenezea orientation wachezaji wakaangalia namna ambavyo klabu inashinda makombe inakuwa ni deni kwao, na mara kadhaa waone kuwa na sababu ya kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yaliyo mazuri. Kwangu mimi Real Madrid kwenye swala la UEFA huwa nakuwa sina mashaka nao ya sasa wakifika katika hatua fulani, wao wanakuwa ni watu ambao hata mchezo huu dhidi ya Manchester City tunawapa nafasi wao kufanya vizuri, wako nyumbani Santiago Bernabeu, lakini ubora wa kikosi chao kwa siku za karibuni umekuwa na ubora mkubwa sana, yeah.
Wanabadilika. Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati katika Sports Recap kwa siku hii leo. Nikushukuru sana mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuaminia sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kupata habari zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu umepata mengi, umevuna mengi na umejifunza vingi zaidi. Nikushukuru sana, nikutakia wakati ulio mwema. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kiepo Benedict ambaye yeye amekupa uchambuzi wa haya yote ambayo tumejadili kwa siku ya leo katika Sports Recap. Nikutakie siku njema. Bye bye.